Safari ya ufugaji ni ndefu sana. Hebu jaribu kutazama hii picha, kisha itazame hii hapa, pia itazame na hii picha. Sasa ukiziona hizi picha tatu, kwa namna ambavyo zipo, unaweza ukahisi kwamba ufugaji ni kitu ambacho kinahitaji pesa nyingi sana. Ni kweli ufugaji ni kama uwekezaji mwingine, unahitaji pesa nyingi sana. Lakini kuna stage nzuri sana ya kuanzia kufuga na ukajiwekezea kama ujuzi ambao utaupata ili kuweza kumanage miradi mikubwa kama hiyo. Njia pekee ni kuanza na kidogo ulichonacho. Kwa mfano, leo hii nitakupa budget ya kuku 100. Hawa unaowaona mbele yako hapa, hawa ni kuku aina ya Sasso. Sasso ni miongoni mwa kuku wazuri sana kibiashara, wanaweza wakakutengenezea faida kubwa sana. Sababu mojawapo ni kwamba wanatumika katika matumizi mengi sana. Unaweza ukawatumia kwa ajili ya kutaga, unaweza ukawatumia kwa ajili ya nyama na vitu vingine. Kufuatia hiyo imenishawishi mimi kukupa budget ambayo unaweza ukatumia kuwafuga Sasso 100 wakiwa vifaranga mpaka wanakuwa wakubwa. Kuna video nyingi sana nimezifanya, nilikuwa nikijumuisha na gharama za banda pamoja na gharama za vyombo ambavyo utavitumia kwa ajili ya kuku wako. Leo hii ninaomba tuviondoe hivi vitu, nijumuishe gharama za kumlea kuku mwenyewe na kumnunua, alafu tuangalie faida itakuwa shilingi ngapi. Kwanza utanunua vifaranga ambao ni box moja, bei yake ni kati ya 160,000 mpaka 170,000. Inategemeana na maeneo ambayo upo. Tufanye labda umenunua 170,000. Bila kusahau humu ndani pia huwa kunakuwa kuna vifaranga wa nyongeza, wanaweza wakawa kati ya wawili mpaka watano. Glucochick, Neoxchick, Introvit. Hizi ndio ni antibiotic na vitamini muhimu sana kwa vifaranga. Glucochick utahitaji moja ambayo inauzwa kati ya shilingi 1000 mpaka shilingi 2000. Neoxchick au Neotreat inauzwa shilingi 7,000. Pia Introvit utahitaji mbili ambazo zinauzwa shilingi 8,000. Kwa mbili utatoa jumla ya gharama ya shilingi 16,000. Hapa tunakuja kwenye kipengele cha chakula. Itakuwa ni starter pamoja na grower. Starter ni mifuko mitatu, grower ni mifuko miwili. Kitu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba bei za mifuko ya chakula huwa zinatofautiana sana kutokana na maeneo. Kwa mfano ile eneo ambalo mimi nipo, chakula ni 88,000 hiyo kwa starter. Kwa hiyo mifuko mitatu itakuwa ni shilingi 264,000. Wakati huo grower kwa eneo ambalo nipo mimi inauzwa shilingi 82,000. Kwa mifuko miwili itakuwa 164,000. Kampuni la chakula ni Silverland. Pia bei zinatofautiana kutokana na makampuni yanayotengeneza hichi chakula. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe au ukafanya utafiti hilo eneo lako chakula kinauzwa shilingi ngapi. Ukijumlisha hapo hizo gharama utapata 623,000. Sasa kuna pesa ya dharura kwa mambo yoyote ambayo yatatokea nje ya hii bajeti. Hapa waga tunachukuliaga 10% ambayo 10% inakuwa ni 62,300. Kwa hiyo ukiongeza na hii pesa ya dharura unakuwa umepata jumla ya kiasi cha pesa ambacho kinahitajika kwa kuku 100 ni 668,230. Sasa hapa kuna mjadala wa kuzungumza. Hawa kuku wanakuwa wamefika siku 40 ambapo kimsingi unaweza ukawauza kama vifaranga na wengine wakaenda kuwaendeleza. Je, eneo ambalo upo kuku wako wanauzwa shilingi ngapi? Kiuzoefu wangu kabisa, maeneo mengi hawa kuku huwa wanauzwa 7,500 na maeneo mengine huwa wanauza bei ya chini. Lakini yapo maeneo ambayo nipo kama mimi huku, hawa kuku wanauzwa shilingi 10,000. Kuku mmoja anauzwa shilingi 10,000. Kwenye comment hapo utuandikie vifaranga wa siku 40 mpaka miezi miwili wanauzwa shilingi ngapi? Hii changamoto itakufanya wewe kupunguza mifuko ya chakula cha kuku ya dukani, kwa sababu itakupelekea kuto kupata faida.
Sasa utahitaji chakula cha kuchanganywa ili uweze kupata faida. Kuna madhara na faida yake unapokuwa unalifanya hili jambo. Kuna mambo mengi sana hapa ya kufikiria ili uweze kupata faida. Kuku unaweza ukamuuza hata 5,000. Je, umemwandaeje? Hivyo imetusukumia sisi kama KingoFarm tuweze kutengeneza kitabu cha safari ya ufugaji wa kuku. Humu ndani tumeelezea changamoto kama hizi na pia tumeweka utatuzi wake. Unataka umfuge kama hivi kuku ambaye ana afya vizuri lakini bei zake zipo chini, utafanyeje? Tupo hatua ya mwisho kabisa kuandaa hiki kitabu. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda mapema kabisa kwa ajili ya kupata hiki kitabu, uwe mtu wa kwanza wa kupata hiki kitabu. Kina mambo mengi sana. Video zijazo nitazidi kuwaelezea mambo kwa juu ambayo yapo kwenye hichi kitabu.